Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumesafiri salama, tuliondoka Dar es Salaam jana na tumefika hapa alfajiri. Na cha zaidi ni kwamba tunamshukuru Mungu, safari yetu ilikuwa ni nzuri na kwamba sasa jioni hii tumeanza programu yetu ya mazoezi kwa maana ya kujiandaa na mchezo ambao tunakwenda kucheza dhidi ya Tanzania Prisons siku ya Jumapili saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Nelson Mandela. Maandalizi kwa ujumla tulishafanya tukiwa Dar es Salaam. Na wakati tunafanya maandalizi tunafahamu kabisa kwamba tunakuja kucheza na Prisons, timu ambayo ni nzuri. Lakini pamoja na uzuri wao hawawezi wakaifikia timu yetu ya Manispaa ya Kinondoni. KMC tuna kikosi bora, tuna timu ya wachezaji ambao kimsingi wako tayari kwa ajili ya kutafuta matokeo, kwa maana ya timu iweze kupata matokeo mazuri yale ambayo sisi kama klabu tunahitaji. Kwa hiyo sisi tunachokiangalia ni yale maandalizi ambayo chini ya kocha mkuu Thierry Hitimana aliyoyafanya kwa muda ambao amekuwa na kikosi mpaka siku ya Jumapili. Tuna imani kubwa kwamba tutakwenda kupata matokeo mazuri. Kwa ujumla hali ya kikosi ni nzuri kama ambavyo unaona wachezaji wanafanya mazoezi na wana moral. Na moral walionayo hapa katika uwanja huu ambao tunafanya maandalizi ni zaidi ya ile ambayo tulikuwa nayo katika tulipokuwa Dar es Salaam. Kwa hiyo tangu tulikuwa Dar es Salaam, kwa sababu ukiangalia vijana wetu wanahitaji timu ipate matokeo mazuri. Ukiangalia kwenye msimamo wa ligi, KMC tupo nafasi ya 12, nafasi ambayo kimsingi sio ya kwetu na ni nafasi ambayo sio rafiki. Kwa hiyo ndio maana unaona wamejiandaa kwa moral, wamejijenga vizuri kwamba tunakwenda kucheza mechi, tutakuwa ugenini, lakini pamoja na ugenini haimaanishi tukashindwe kupata matokeo. Tutakuwa ugenini lakini tutacheza kama ambavyo tunapocheza tunapokuwa katika uwanja wetu wa Uhuru pale nyumbani. Ligi ni ngumu, mechi itakuwa ni ngumu, lakini Kino Boys tunasema kwamba KMC mpya 2022 tumekuja kivingine, na kivingine ambavyo tumekuja navyo ni kuhakikisha tunapata matokeo kwenye mchezo wetu dhidi ya Tanzania Prisons, kuhakikisha tunaondoka na pointi 3, kuhakikisha kwamba tunaendeleza ule mpango mkakati wetu wa kushinda kila mechi ili tutoe kwenye nafasi tuliyopo hivi sasa na kupanda katika nafasi 3 za juu.